Ukiangalia mazingira yanayokuzunguka, utawaona watu ambao hawana mvuto kila kona. Ila kuna watu wachache ambao uwepo wao una nguvu, hata kama hawazungumzi sana. Na watu wengi hujikuta wakivutiwa nao na kutaka kuwa karibu yao. Watu hawa wana nguvu ndani yao ambayo huwa kama sumaku inayowavuta wengi kwenye maisha yao. Habari njema ni kwamba nguvu hii hutengenezwa, na ndio kitu ambacho tutakizungumza kwenye video hii. Ila itakupasa kuwa makini na ufanye machaguo sahihi, kwani ukiwa na nguvu hii ndani yako utawavuta watu wa kila aina, wema na wabaya. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako ili kukufanya upige hatua zaidi na kufanikiwa zaidi, na kuna watu watakuja kwenye maisha yako ili kukushusha chini na kukurudisha nyuma, pamoja na kukufanya kupoteza nguvu iliyopo ndani yako. Hivyo inakupasa uwe makini sana kwenye kuchagua ni watu gani huwaruhusu kuingia kwenye maisha yako. Usiogope. Katika video hii nitakupa mbinu 7 za kuwafanya watu watake kuwa karibu yako. Tazama video hii hadi mwisho na kisha ifanyie kazi. Namba 1. Ishi katika wakati wa sasa. Usifikirie sana yaliyopita na usiwaze sana yajayo yatakuwaje. Jifunze kufurahia wakati ulionao sasa na kuutumia kufanya mambo yaliyo ndani ya uwezo wako. Unapopoteza wakati ulionao sasa kwa kuwaza sana yaliyopita au kuhofu kesho yako itakuwaje, inaweza ikapelekea wewe kupata msongo wa mawazo. Na watu hawataki kuwa karibu na mtu mwenye msongo wa mawazo, kwani wanahisi wakijenga ukaribu naye atawaambukiza matatizo yake. Unaweza kuitengeneza kesho yako kwa kuutumia vyema wakati ulionao sasa. Jambo lingine litakalo kuwezesha kuishi katika wakati wa sasa ni kuacha kuishi maisha ya mitandaoni na kuanza kuishi maisha halisi. Watu wengi kimwili wanaonekana wapo duniani, ila kiuhalisia wanaishi ndani ya mitandao ya kijamii. Watu wanachelewa kulala kwa sababu wanakesha mitandaoni. Wakiamka, jambo la kwanza wanaingia mitandaoni. Wakiwa kazini, wapo mitandaoni. Wakiwa wanakula, bado utawaona wameshikilia simu zao, wapo mitandaoni huku wanakula. Na hata wakizungumza na mtu, bado wapo mitandaoni. Na hata wakiwa wanatembea, wapo mitandaoni, na kadhalika na kadhalika. Mitandao ya kijamii ni mizuri na imerahisisha maisha kwa kiwango kikubwa, ila usikubali ikakufanya kuwa na uraibu kiasi hicho. Lala mapema ili kuupa mwili pumziko na kuuandaa kwa ajili ya siku inayofuata. Ukiamka, jambo la kwanza mshukuru Mungu, nazungumza naye kwa kumuomba kutangulia katika siku yako. Pia tenga muda wa kusoma maandiko ya Mungu kulingana na imani yako. Unapokula, furahia chakula unachokila bila kushika simu yako. Unapokuwa na mazungumzo na mtu, mpe muda. Nazungumza naye bila kutumia au kushika simu yako. Tenga muda wa kutembea kwenye mazingira na kuyafurahia mazingira bila kutumia simu yako. Vile vile tenga muda wa kukaa peke yako na kuzungumza na nafsi yako kwa kujinenea maneno ya ushindi na ya kukutia moyo, na pia kuwa na muda wa kutafakari mambo yako binafsi. Na hivi ndivyo utakavyoweza kuishi katika wakati wa sasa na kutengeneza nguvu ndani yako isiyoonekana na kuwavuta watu watake kuwa karibu yako. Namba 2. Mkao wa mwili. Usipende kukaa kwa kujikunja kana kwamba kuna kitu unakificha. Kaa kwa kujiachia na tembea kwa kujiamini.
Mkao wako wa mwili unaweza kutoa ishara kwa watu kwamba wewe ni mwenye nguvu au dhaifu. Hivyo usipende kukaa kinyonge. Hii pia inahusiana na namna unavyoongea. Namna unavyoongea inaweza pia kuashiria wewe ni mwenye nguvu au dhaifu. Na kama wewe ni mwanaume, jenga tabia ya kufanya mazoezi ya kupumua kwa kina mara kwa mara, ili unapozungumza sauti yako itoke chini ya mapafu na iwe nzito ya kiume. Namba 3, usiwe mtu wa kulalamika. Usipende kujilaumu wewe binafsi na usipende kuwalaumu watu wengine. Unapoona mambo yako hayaendi sawa, usikimbilie kulalamika, bali tafuta jinsi ya kupata ufumbuzi. Kama mtu amekukosea, mweleze alichokifanya si sahihi na hujakipenda. Na kama ni wewe binafsi umeharibu, jisamee na anza upya. Jiambie, nimejisamehe na ninaanza upya nikiwa nimejirekebisha. Kwa kufanya hivyo, watu wengi watapenda kuwa karibu yako, kwani watu hawapendi kuwa karibu na mtu anayelalamika kila wakati. Namba 4, acha usengenyaji. Ukiwa mtu wa kusengenya wengine, watu watakukimbia na utabaki peke yako au na watu wenye tabia hizo hizo za kusengenya. Kwa sababu mtu atajiuliza, kama umeweza kumweleza habari za mtu mwingine, unashindwa vipi kueleza habari zake kwa mwingine atakapoachana na wewe? Hivyo badala ya kumsema mtu vibaya kwa wengine, ni bora ukazungumza na muhusika kwamba kuna sehemu hayupo sawa, au ni bora ukakaa kimya. Ukifanikiwa kuacha usengenyaji, utavuta watu wazuri kwenye maisha yako na wanaweza kukushika mkono na kukuvusha hapo ulipo. Namba 5, jifunze kutatua changamoto zako mwenyewe. Unapopata changamoto, jifunze kuzitatua kwanza wewe binafsi, na ikitokea umekwama, ndipo unaweza ukaomba msaada. Usipende kumweleza kila mtu magumu unayopitia kwa kudhani utaonewa huruma. Watu hawataki kusikia changamoto zako. Kila mtu anapitia changamoto zake, hivyo hawatajali za kwako. Hivyo kuwa imara na tatua changamoto zako nyingi wewe binafsi, na chache zitakazo kuzidi uwezo, omba msaada kwa watu wachache unaowaamini. Namba 6, heshimu kila mtu. Ili watu wavutiwe na uwepo wako, jifunze kumheshimu kila mtu, mdogo kwa mkubwa, mwenye cheo na asiye na cheo, mwenye mali na asiye na mali. Heshima ni kitu cha bure. Usipende kumdharau mtu kwa sababu unamuona hana uwezo au yupo chini yako. Huyo unayemdharau huenda kuna kitu anakifahamu ambacho hukijui, na akikujulisha kinaweza kikawa msaada kwako na hata kubadilisha kabisa maisha yako. Hivyo jenga tabia ya kuheshimu kila mtu, na watu watavutiwa na uwepo wako na kutaka kuwa karibu yako. Namba 7, ruhusu watu kuwa wazi kwako. Kuna watu wanataka waogopwe na kila mtu na kudhani hivyo ndio anaheshimika. Kama upo hivi, basi tambua kuna mambo mengi unayakosa. Ni vizuri kuwa na mipaka kwenye maisha yako, na si kila mtu ni lazima umkaribishe kwenye maisha yako, ila pia ruhusu watu wawe wazi kwako. Ruhusu watu watoe maoni yao, waruhusu wakukosoe, na pia waruhusu wakuombe ushauri pale wanapohitaji kufanya hivyo. Kwa kufanya hivyo, utajifunza mambo mengi kutoka kwao. Utakuwa na maadui wachache na watu wengi watataka kuwa karibu yako.
Na watakusaidia pia pale utakapohitaji msaada wao. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.